Maisha yangu yametawaliwa na kuhakikisha kwamba unapata updates kali zaidi, ndio maana wananiita Mr. Updater. Hii ni Daily Dose ya SamMisago TV. Mchongo kutokea DStv ndo kitu ambacho kinatufanya tunapata mashavu ya kutosha pamoja na MBet. Na leo kwenye Daily Dose ya SamMisago TV ni kwamba niliwahi kukusanua kuhusiana na picha ambayo ilikuwa ikisambaa ikimuonyesha yeye anajiita mfalme au rais wa waimba singeli Tanzania Dulla Makabila, ikiwa inamuonyesha yuko kanisani, ambako yalikuja maswali mengi sana kuhusiana na ile picha kwamba Dulla Makabila amebadilisha dini yake ama nini, kwa sababu yeye ni mtoto wa Kiislamu. Vipi ameenda kanisani na kupiga goti na kusali pale mbele kabisa, amebadilisha dini au what the happen kuhusiana na picha hiyo hapo. Lakini majibu zaidi Dulla Makabila ametusogezea pia kupitia ukurasa wake wa Instagram, baada ya kutumia ukurasa wake huo kuposti picha nyingine ikiwa inamuonyesha amekaa na dada mwingine amekula shela na kusindikizia na caption, jana nilibahatika kuhudhuria kwenye harusi ya dada yangu kipenzi Amina Vikoba. Basi si ndo nikajishaua kupiga picha ndani ya kanisa bwana we, si ndo watu wakaanza kunishushua laana. Halafu cha kushangaa wenye laana ndio wananimind kuliko wanaomjua Mungu. Da, ila samahani sana kwa niliowakwaza, siwezi kubadili dini, mimi ni Muislamu safi. So haya ndio yalikuwa majibu ya Dulla Makabila kuhusiana na ile picha yake akiwa kanisani ambayo ilizua utata sana na ilikuwa connected pia na swala la Dulla Makabila kutokuwa sawa na mpenzi wake Fia, ambapo inasemekana kwamba hawa wawili wameachana kabisa. Fia, that's obvious, tulikuwa tunamfahamu kwa sababu amekuwa akifanya interviews nyingi, amekuwa maarufu sana baada ya kudate na kaka yetu Dulla Makabila. Ni mdada fulani hivi, kwa nilivyopiga naye story ni mburushi. So ni kweli wameachana au ni nini, ni swala ambalo Dulla bado hajalijibu, lakini ametuweka sawa kwamba hajabadilisha dini, ila alienda kwa ajili ya kuhudhuria harusi ya dada yake. Mchongo nini? Mchongo ni kwamba naendelea kukupa update zaidi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii na sehemu tofauti tofauti. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea tu kubaki na sisi kwa kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago. But nataka nikupe deal kutokea DStv sasa hivi. Kwa wewe mwanangu ambaye una kingamuzi chako cha DStv, DStv sasa hivi wanakuambia tia kitu uweze kupata vitu zaidi. Ukinunua kifurushi chochote kupitia DStv basi utasogezewa kifurushi cha juu zaidi, utapewa kifurushi cha juu zaidi. Kwa washikaji zangu ambao wananunuaga compact, basi ukinunua compact sasa hivi utapelekwa compact plus, na kwa washikaji zangu ambao wananunuaga compact plus ukinunua utapelekwa premium. Na kwa washikaji zangu ambao huwa wananunua kifurushi cha bomba, ukinunua bomba basi unapelekwa family na kadhalika na kadhalika. So nunua kifurushi chochote sasa hivi cha DStv upewe kifurushi cha juu zaidi ya kile ambacho umekinunua. Shavu lingine linatoka kwa MBet ambao wao wanakwambia ndio nyumba ya mabingwa. Mechi zinazoendelea sasa hivi barani Ulaya na sehemu tofauti tofauti, unaweza kuzifanya kuwa mtaji wako kwa kufanya kitu kimoja simple sana. Tandika mkeka kwa kutabiri au kubashiri matokeo ya mechi tofauti tofauti ambazo zitakuwa zikipigwa kila siku, alafu weka hela yako ndogo kabisa na upate kushinda mapesa mengi sana na MBet. Simple sana. Ingia kupitia website yao ya www.mbet.co.tz na utakutana na ratiba za mechi zote pale, bashiri timu ambazo zitakuwa zinachezwa, bashiri matokeo yake na uwe mshindi na MBet. MBet tunakwambia sisi ndo nyumba ya mabingwa, wakati DStv anakwambia tia kitu upate vitu.